Oi. Hayawi hayawi yamekuwa. Moja kati ya kitu ambacho watu walikuwa wanajiuliza sana kwenye mitandao ni kuhusiana na Harmonize pamoja na Paula. Utafahamu ya kwamba kulikuwa na vita ambavyo vilikuwa vinaendelea sana mitandaoni mara baada ya kipindi hicho Harmonize kuwa kwenye mahusiano na Kajala na kuja ku break up, kitu ambacho pia kilipelekea Paula kuweza kuhusishwa kwamba alikuwa na chati na Harmonize, umeona bana, zile video sijui washataa na vitu kama hivyo. Ni moja kati ya vitu ambavyo vilienda sana trending. Harmonize akaja ka break up, akawa na date na mzungu wake, maisha akawa yanazidi kuendelea. Umeona bana, this time jamaa alikuja na kutuaminisha kwamba oya, upendo ni kitu ambacho ni sahihi. Upendo unaweza ukakaa chini ukamalizana ugomvi na ule mtu ambaye ulikopo naye kwenye mahusiano, alafu mambo yakawa fresh kabisa, watu wakawa hawaamini kama Harmonize huenda pengine atakuja kurudia tena penzi lake ama kurudisha moyo wake kwa Kajala Masanja, na mchongo ulifanikiwa kwa asilimia kubwa sana, na sasa hivi ni meneja wake, yani mbali kwamba ni mtu wake wa karibu, mke wake, lakini pia naweza nikasema ni meneja wake ambaye anasimamia kazi. Hasa kizungumkuti kilisalia kwa the real Paula Kajala, mtoto wa Kajala Masanja, ambaye wengi walikuwa wanajiuliza kwamba sasa kama mama ameshaamua kurudisha moyo wake kwa Harmonize, je, kwa upande wake Paula hii ilikuwaje? Kitu ambacho of course watu walikuwa wanasema kwamba haiwezekani, Paula akamsamehe, lakini this time tumeona kwamba mambo yameisha, mambo yamekuwa fresh kabisa. Paula amemsamehe na Paula sasa hivi anafanya challenge ya ngoma za mtu mzima Harmonize kama Ameloa, ambayo ni mpya, jamaa ameweza kuiachia. Umeona bana, so ni moja kati ya kitu ambacho kimewafurahisha watu wengi sana, kitu ambacho pia kinapelekea Harmonize kuweza kuitwa baba na Paula Masanja. Umeona bana, so hii ni mchongo na ni habari kubwa zaidi mitandaoni. Harmonize aliandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, alishare video hiyo ya kwake Paula akiwa anacheza ngoma hiyo ya Ameloa. Umeona bana, akaandika kwamba so proud of who you becomes pops, yani kwamba wanaitana hivyo. Umeona bana, the real Paula Kajala, young CEO, oya, who can do better than my daughter. Umeona bana, yani nani ambaye anaweza kufanya vizuri zaidi ya mtoto wangu? Akaweka pale, amemweka hashtag Ameloa. Umeona bana, linki kwenye bio yake. So Paula akaja kwenye comment akaandika kwamba pops, akaweka emoji za moto, kesho niko na nitaubeba challenge. Umeona bana, so kwamba kesho atakuwa na ubeba challenge, yani ngoma hiyo ya naubeba. Umeona bana. Na Harmonize hakusita, akaja muda huo huo kwenye sehemu ya comment akajibu comment hiyo, akaandika, akamtagi kwanza hapa pale Paula, akaandika awi, mikono juu, akanyoosha I'm waiting pops, kwamba wanaitana hivyo. Umeona bana, so ni moja kati ya kitu ambacho kina trend mitandaoni na watu wengi wamefurahishwa na hichi ambacho kinaendelea this time, kwa sababu wengi hawakutegemea kwamba huenda labda Kajala pamoja na Paula wangeamua kurudisha moyo kwa ajili ya kuweza kumsamehe Harmonize Konde Boy Jeshi, kwa moja kati ya tukio ambalo lilikuwa linahusishwa mitandaoni kwamba Harmonize alikuwa anamtaka kimapenzi Paula. Umeona bana, mtoto wa Kajala. It means kwamba jamaa anataka kuku pamoja na vifaranga. Bwana, comment yako ni hipi kuhusiana na hichi ambacho kina trend mitandaoni, kwa sababu ni moja kati ya big deal mtaani na wengi wamefurahi kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea mitandaoni. So maoni yako ni yapi? Usiache ku drop sehemu ya comment, I mean comment section, lakini pia kubwa zaidi hakikisha kwamba una subscribe Data Kubwa Online, usipitwe na taarifa mbalimbali ambazo zina trend mitandaoni kote. Ukifanya hivyo mwanangu, utakuwa umetisha, tena umetisha kinoma noma.